Sasa ni amani tu kati ya Ray C aka Rehema Chalamila na Hamisa Mobetto, Madam Hero. Unakumbuka lile timbwili la mwezi na kitu uliopita ambapo Ray C aliandika ujumbe ambao ulitafsiriwa kwamba anazikejeli nguo zinazouzwa katika duka la Hamisa la Mobetto Styles, nguo za Fendi, na akazitengenezea jina jipya ambazo sasa zinajulikana hapa Tanzania kama Fendindindi kwa sababu anaamini kwamba ni feki. Maneno yakawa mengi, walirushiana vijembe hapa na pale. Baadaye ngoma yake ya Madam Hero ilipotoka akaiandika ujumbe ambao wengi walitafsiri kwamba ameuponda, akisema kwamba Bongo Flava imevamiwa, au sio, kwamba wajua tena. Wengi walitafsiri kwamba wimbo wa Madam Hero hakuuelewa. Sasa mambo ni tofauti baada ya Ray C kutumia Instagram kupromote video ya wimbo huo Madam Hero ambayo video yake imekwisha toka. Aliweka kipande cha video hiyo na kuandika upendo zaidi utawale kwenye nafsi zetu inshallah. Akawa ameweka vile vile emoji ya love na kuandika hashtag Madam Hero na kuweka mkono ule emoji wa mkono ambao umetunisha hivi love pamoja na fire, alafu hashtag link in her bio na kuandika 100%. Sasa miongoni mwa watu walio comment pia katika posti hiyo ni Hamisa mwenyewe ambaye amesema shukran sana, kuweka emoji hizo za midomo miwili, uje ufuate zawadi yako ya Fendindindi, na akaweka emoji ya kucheka. Alafu Ray C naye akamjibu Hamisa akisema tena niwekee ile ya sketi, akaweka emoji ya mtu ambaye anakimbia. Kwa hiyo posti hii imetrend sana mtandaoni sasa hivi kutokana na history ya wanawake hawa ambapo hapo nyuma walirushiana vijembe na sasa hivi ndio hivyo, Ray C amepromote ngoma hii na Hamisa ameonesha kufurahi na kumwahidi zawadi yake ya Fendindindi katika duka lake la Mobetto Styles, na yeye mwenyewe akachagua nguo ambayo anaitaka. Kwa hiyo mashabiki wa Hamisa Mobetto ambao hapo awali walikuwa wakimshambulia sana Ray C, sasa hivi wamebadilisha moyo wao, sasa hivi washaanza kumpenda. Na kama Ray C angekuwa anatumia njia nzuri za sasa za kutembelea nini wanazoita kiki, nadhani huu ungekuwa ni muda mzuri sana wa kufanya project yoyote na Hamisa. Sidhani kama angekataa, nadhani wangesaidiana kwa kiasi kikubwa, hasa hasa Ray C ambaye sasa hivi amepotea kidogo katika spotlight. Hamisa ndio hivyo, kila siku yuko katika spotlight. Kwa hiyo nadhani ingekuwa ni advantage kwa Ray C kufanya jambo na Hamisa, na sidhani kama angekataa. Of course mastaa wengi wameshare hiyo video, lakini mtu mwingine mzito ambaye amekubali video hiyo ni Jacqueline Mengi Ntuyabaliwe, ambaye wafahamu kwamba alikuwa mwimbaji vile vile. K-Lynn ameshare picha ama screenshot ya video hiyo akaweka katika Insta stories na kuandika loving Hamisa Mobetto's debut song na akaweka emoji ya love hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba watu wameelewa hii video, na kuna wengine pengine hawakusikiliza audio lakini wamekuja kuangalia sasa, wamekuja kusikiliza pamoja na video, pengine ni pamoja na K-Lynn ambaye amesema amependa wimbo huo. Video inafanya vizuri sasa hivi katika trending videos za YouTube iko namba 2 na ina zaidi ya views 267,000 ndani ya siku moja. Kwa hiyo ni numbers nzuri, bila shaka kufikisha milioni itafikisha na haitachukua muda mrefu sana kwa sababu wengi wanaiangalia. So na mtazamo gani kuhusiana na ujumbe wa Ray C na jinsi ambavyo ameamaliza na Hamisa? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.